Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite nenda tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari imeshaletwa kwetu na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ndugu zangu, kwa siku ya leo, kama jinsi mnavyotazama na kuangalia vizuri, tema hii ni tema ambayo tutaenda kugusia zaidi sana katika Biblia za kisasa, lakini pia tutaenda kuingia katika kitabu cha Kalatambale Bibèl: ili kwenda kuwaonyesha kuhusiana na ibada. Je, ibada ya mafuvu aidha fuvu katika Afrika imeidhinishwa na Mungu? Kuna mabano kuabudu mababu. Mafundisho ambayo tutaenda kuyaongea kwa siku ya leo ambayo tunayaleta hapa ndugu zangu ni mafundisho ambayo yatawafungua walio wengi. Ndiyo, yatawafungua walio wengi, na walio wengi wengine watakuwa labda watakwazwa, lakini ni ukweli ambao utapita tu, kwa sababu kila mara tunasema kwamba ukweli mara nyingi huwa unasumbua, ukweli mara nyingi huwa unauma na unaumiza wale ambao wameshikwa na kile ambacho walikuwa wakikifanya. Kwa hiyo tutaenda kuongelea kuhusiana na ibada ya mafuvu ya kichwa, aidha mafuvu, aidha mifupa, jinsi wanavyosema, maana kuna muda wa kutosha zaidi sana haya mambo yanatendeka katika bara letu mwenyele ambayo ni wasia za Afrika. Lakini sio tu katika bara letu la Afrika kunakotendeka mambo haya, hata pia katika nchi zingine, aidha katika pande zingine za kile ambacho wataita kwamba ni bara, aidha jinsi wanavyoita wao, lakini tunajua kwamba ni nusu ya udongo ambao upo katika, ambayo ilitoka katika bara letu mwenyewe nao pia. Lakini leo tutajikita katika Afrika kwa sababu sisi ni watoto wa nyumbani, na huko ndio tunaingia ili kwenda kuonyesha ndugu zetu yale mambo ambayo wanayoyafanya na wanayofikiri kwamba labda wako sahihi. Tutaenda kuwaonyesha ndugu zangu ni nini kilicho nyuma na hatari halisi ambayo iko nyuma kuhusiana na haya mambo wanayoyafanya, baadhi bila kujua na wengine wanajua ni nini wanachokifanya. Kwa hiyo tutaenda kuwaelezea kilicho nyuma ya ibada ya fuvu, na ikiwa kwelikweli Mungu kulingana na Biblia za kisasa, je, amekubali hayo? Aidha anaidhinisha kitu kama hicho? Kwa hiyo tutaenda kuyaona hapa ndani ya Biblia za kisasa. Baadhi wanasema kwamba kabla ya wazungu kuja katika bara letu Afrika, kabla ya kuleta hizo takataka zao za dini, haijalishi ni dini gani ambazo zipo na ambazo wamezileta, watasema kwamba kabla ya kuja kwamba watu weusi walikuwa katika kutenda ibada hiyo ya fuvu, kwamba walikuwa wakiomba mababu, yani wanachukua kichwa, aweza tuseme kwamba fuvu la kichwa wanaweza wakaweka hapo, alafu wanaanza kuongeza, wanaanza kusema, kuongea, kuzungumza hapo mbele wakiwa na nini, wakiwa na hilo wanaosema, aidha hicho wanachosema kwamba ni fuvu, na wanasema kwamba wanaingia katika mazungumzo na mababu zao, kwamba hilo jambo sio jambo ambalo limeanza wakati huu, bali ni kwamba ni hilo ambalo wazungu walikuja kubomoa, kwamba hayo ndio yalikuwa maombi ya watu weusi, kwamba hayo ndio mambo ambayo watu weusi walikuwa wakifanya kabla wazungu hao wakoloni hawajaleta hizo dini zao katika bara letu la Afrika. Walio wengi wanaongea hivyo, na ndio maana wanajitetea na wanasema kwamba wataendelea kufanya hivyo kwa sababu hawataki mambo ya dini ambazo zimeletwa na wazungu. Ni kweli sote tunasema kwamba dini zote ni za uongo, lakini wanaposema kwamba wanaingia kwenye hilo sasa swala la kwenda kuabudu mababu, hapo sasa wanaenda tena pabaya. Ndio maana kuna video ambayo niliwahi kuuliza kwamba hao wapendwa wanaosema kwamba wao wanaabudu mababu, sasa yule babu yao wa kwanza kabisa, yule wa kwanza yeye aliabudu nani? Kwa sababu ina maana kwamba huyo babu wa kwanza hakuwa na babu, yani tuseme yeye ndio wa kwanza. Sasa yeye aliabudu nani? Na yule ambaye aliabudu ndiye tunayotakiwa nasi pia kuabudu, sio kuabudu mtu mwingine. Na mababu ambao wataenda kuabudiwa, nyote mnaona hata kipindi hiki kuna wengine ambao bado wangali vijana, lakini kesho, kesho kutwa, miaka ambayo inakuja hapo baadaye, nao pia watakuwa mababu wa watu wengine. Lakini mnapotazama mienendo, mambo wanaoyafanya, ulevi, wanawake, nini, mambo kama hayo mnayaona, ila nao pia baadaye wataenda kuitwa kwamba wao pia ni babu ambao wanatakiwa kuabudiwa, wanatakiwa sijui mnaona hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yakitendeka na ambayo yanaendelea hadi muda huu katika bara letu la Afrika.
Ndio maana mtaona kwamba hadi muda huu kuna baadhi ya watu wanachunga, mtu anapofariki anaweza kuwa babu yake, anaweza kuwa baba yake, alafu wanachukua mifupa, fuvu, wanachunga, yani wanaweka, wanahifadhi ndani ya nyumba zao, alafu wanaweza wakaweka labda hata katika sehemu ambayo wanaweza kusema labda bakuli, baadhi ya vyumba ambavyo wao watavitumia kufanya ibada za kichawi. Wao wanafikiri, wanasema kwamba ni ibada za kuabudu mababu, lakini ibada za kichawi. Yes. Sasa na hapo sasa ndipo watakapoingia katika mawasiliano kwa mujibu wao na roho za wafu. Wanaposema roho za wafu, wao wanasema wanafanya mazungumzo na roho ya yule mtu ambaye amefariki. Kwa hiyo wao wanafanya mazungumzo kupitia ile fuvu, kupitia ile mifupa ya yule mtu ambaye amefariki, yule ambaye anaweza kuwa labda ni babu yake, anaweza kuwa ni baba yake, anaweza kuwa mama, yote ambao wanaweza wakasema, ndipo wanapitia hapo ili kufanya nini? Ili kuhakikisha kwamba ujumbe ufike kwa huyu wanayeita kwamba ni babu yao aliyefariki. Kwa hiyo ndio maana walio wengi watasema kwamba haina kosa, yani hakuna kosa lolote kufanya mambo kama hayo, maana ni wazungu waliokuja kubomoa mambo yetu ambayo tulikuwa tukifanya. Mababu zetu walikuwa wakifanya mambo kama hayo, lakini wao wamekuja kubomoa kila kitu. Sasa kila kitu ambacho tunapenda kufanya sisi kinaanza kuonekana kwamba labda ni uongo, au ni kitu ambacho si kizuri, lakini wazungu ndio waliofanya hivyo, watu wanasema hivyo. Lakini sisi leo, ndugu zangu, tutaenda kuambia ni kitu gani kilicho nyuma kwa wale wanaofanya mambo kama hayo, kwa wale wanaoabudu, wanaofanya hayo maabudu, wanaofanya hizo ibada za fuvu, yani kuabudu mababu kwa namna hiyo ambayo tumesema. Kwa hiyo watu watachukua historia ya Yusufu, huenda wanaweza wakachukua pia hata ya historia ya Yakobo, lakini zaidi sana kuhusiana na historia ya Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watoto wa Yakobo, yeye kuna jambo ambalo aliloliongea hapa. Tunapoongelea Yusufu, ni Yusufu mtoto wa Yakobo, hapana yule aliyekuwa mke wa mme, kumrazi mme wa Iyumi, wa Maria ndani ya Biblia za kisasa. Wanasema kwamba Yusufu wakati alipokuwa bado yuko hai, kwamba aliwaagiza, aliwaambia watu wa jamaa lake, watu wa familia yake kwamba ikitokea kwamba wakati atakapofariki yeye na watakaporudi nyumbani, kwa sababu wakati huu kwa mujibu wa Biblia za kisasa hawakuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo itafika wakati ambapo wao watarejea, na wakati watakaporejea wasisahau, yani wabebe moja kwa moja pia mifupa, yani mifupa yake kutoka huko alikokuwa, ili waende kuipeleka sehemu ambapo wao Waisraeli watakapoenda. Nafikiri hiyo mnaijua vizuri, na tutaenda kuwaonyesha ni wapi ambapo wameongelea hilo jambo. Ndio maana walio wengi wanasema kumbe ni vema, kwa sababu hata ndani ya Biblia za kisasa hilo jambo limeongelewa. Mbona hata nani Yusufu naye pia alisema hayo. Lakini swali ambalo linabaki hapo, wakati anapowaambia kwamba mimi nitakapofariki na kwamba mtarudi nyinyi, basi msiache, yani mpeleke sasa nini, mpeleke mifupa yangu. Sasa ni kupeleka tu, hapo ndipo watu wanasimama, lakini hawajiulizi ni wapi sasa inafikishwa hiyo mifupa, ni wapi? Je, hiyo mifupa inaenda kuwekwa katika nyumba fulani, aidha katika chumba fulani? Je, inajengewa sijui labda kabati, aidha nini, watu wanaanza kuabudu, aidha wanaanza kuomba. Ni nini ambacho kilitendeka? Ndio maana sisi tutaingia kiundani ili kwenda kuchunguza ni nini kilichotendeka kuhusiana na hiyo mifupa ya huyu wanayeita kwamba ni Yusufu. Je, watu waliendelea kuiabudu? Watu walienda kuiomba kama vile wanavyoomba kwa wakati huu kwamba wanaenda kuomba mababu? Hizo ndio alama za kuuliza. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ya 50 ndani ya Biblia za kisasa na mstari wa 25 inasema namna gani? Kisha Yusufu akawaapiza wana wa Israeli akisema, Mungu atakapowajia kuwasaidia, hakikisheni kwamba mmeichukua mifupa yangu kutoka huku. Kwa hiyo hapo tayari anaanza kuambia kwamba ikitokea kwamba Mungu amewasaidia kutoka hapa mliko na kurudi ambako tulikuwa, basi kitu ambacho ninawaomba nyinyi ni kitu kimoja, msiache mifupa yangu hapa katika nchi hii. Kwa hiyo muichukue muende pamoja nayo. Sasa hakuambia kwamba ili muende kuiabudu aidha mwende kuifanya kitu fulani, lakini tutaenda kuona ni wapi baada ya kuchukua hiyo mifupa walienda nayo wakaipeleka wapi na walifanya nini na hiyo mifupa, ndugu zangu, kwa sababu hili ni moja kati ya maandiko ambayo wanachukua ili kutetea kile wanachokifanya kwamba kuabudu waweza kufanya ibada za fuvu kwamba ni kulingana na ukweli, kwamba ni vizuri kwa sababu hizi dini zote ni za wakoloni. Ni kweli ni dini za wakoloni, hazistahili, watu weusi wanatakiwa kuondoka kabisa, lakini haijamaanisha kwa sababu ni za kikoloni ndipo sasa mtoke tena mujiingize tena katika mambo mengine ambayo yako zidi tena, yaani kwanza tena ni dhahiri, labda naweza kusema ya kile mnatoka sehemu ambapo mlikuwa mmefungwa, tena mnaenda kuelekea sehemu zingine ambazo tena mmeendelea kufungwa. Haina umuhimu wowote ndugu zangu. Sasa walipochukua hiyo mifupa, hizo fuvu, walipeleka wakaitoa, wakaipeleka wapi? Walienda wapi? Na ni nini kilichotendeka? Ndio maana tunayaona hayo katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 13 mstari wa 19. Kutoka 13:19 inasema namna gani? Inasema Musa alichukua mifupa ya Yusufu kama Yusufu alivyowaagiza kabla ya kufa kwake. Alikuwa amewaapisha rasmi Waisraeli akisema, Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humu, ni lazima muichukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Kwa hiyo kile alichokiongea Musa anakuja kukikamilisha, kwamba wakati Musa, kwa sababu ni Musa ndio atakaotoa watoto wa Israeli hapo katika utumwa jinsi walivyokuwa wakisema. Kwa hiyo ni yeye atafanya jambo hilo la kusaidia kwamba ili hiyo mifupa ipate kutolewa hapo na ipelekwe kule wanakoelekea. Sasa na tunajua kwamba katika mifupa hiyo lazima fuvu la kichwa litakuwemo tu, kwa sababu ni mifupa yote, kwa sababu haiwezi ikaharibika, aweza tuseme sio kuharibika, sio kwamba labda itatoweka sasa hivi, haiwezi itaoza moja kwa moja, kwa sababu ni sehemu ambayo inakomaa sana kabisa, ambayo ni si rahisi kuharibika, aweza kuoza haraka, tuseme tukasema hivi. Kwa hiyo watapeleka sasa, wataenda kuweka wapi ili kwamba watu kwa wakati huu waanze kusema na kutetea kwamba wana wa Israeli nao pia walifanya hivyo ndani ya Biblia za kisasa. Ndio maana Yoshua sura yake ya 24, kitabu cha Yoshua sura yake 24 mstari wa 32 inasema namna gani? Mifupa ya Yusufu, sikilizeni kwa makini. Mifupa ya Yusufu ambayo Waisraeli walikuwa wameileta kutoka Misri waliizika. Waliizika huko Shekemu, katika eneo ambalo Yakobo alikuwa amelinunua kutoka kwa wana wa Hamori kumrazi, baba yake Shekemu, kwa vipande 100 vya fedha. Ardhi hii nayo ikawa mali yao wazawa wa Yusufu. Kwa hiyo wanawaambia kwamba kipindi ambacho Yusufu alipowaambia wana wa Israeli kwamba mtakapoondoka katika nchi hii ya Misri na kurudi nyumbani, na waombeni kwamba mifupa yangu msiache hapa hapa, yaani muipeleke pamoja nanyi ili kwamba mwende nayo huko. Na kweli hakumalizia hapo, kwa sababu alichokiongea lengo lilikuwa kwamba watoe hapo, lakini waende kufanya nini? Waende kuuzika sehemu ambapo watakapokuwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hiyo fuvu, waweza tuseme hizo fuvu hazikubaki sehemu fulani, sio kwamba walijenga sehemu fulani ili kwamba waje kuabudu fuvu hizo za nani, za Yusufu. Hapana, bali walipofika wao walichukua wakaenda kuzika. Ndivyo tulivyoona na ndivyo tunavyoona, wakaenda kuzika hiyo mifupa ya Yusufu. Kwa hiyo pamoja na kichwa hivyo hivyo, tuseme fuvu la kichwa, na humo humo wakalizika. Kwa hiyo wote wanaosema kwamba uzao wa Yusufu ulibeba mifupa yake, ni kweli walibeba mifupa ya Yusufu, ni kweli, lakini katika lengo gani? Ni katika lengo la kwenda kuzika sehemu nyingine. Hichi ndio kitu ambacho Yusufu alikiomba kabla hajafariki, na hakusema kwamba mumpeleke ili kwamba mwanze kuabudu, hapana. Lakini walichokifanya ni hicho hicho, ni kuchukua na kwenda kuzika. Ndivyo ilivyoandikwa hapa katika kitabu cha Yoshua sura yake 24 mstari wa 32. Kwa hiyo ibada ya fuvu kwa wale wasiojua, yaani ni sehemu, ni mahali pa kupitia. Sikilizeni kwa makini. Kwa wale wanaofanya ibada za fuvu, jueni kwamba mko ni mahali, hiyo sehemu ambapo mnafanya hiyo ibada ni mahali ambapo ni pa kupitia. Kupita nini? Aiza kitu gani? Yaani ni njia, ni mfereji ili kwenda kuita roho za wafu. Na tunaposema roho za wafu, sio yule ambaye kichwa chake kiko hapo, aiza fuvu la kichwa chake liko hapo, ndio nayofikiri kwamba unahita. No, roho za wafu ni demon zenyewe, na hizo demon tutaenda kuziona baadaye katika mafundisho. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho walichokifanya kuhusiana na Yusufu. Tumeona kwamba tayari wamezika, hakuna shida, wametimiza kile ambacho alichokiomba wamfanyie. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 31 mstari wa 11 tunaanza kusoma, tunaanzia kwenye mstari wa 11. Samueli wa kwanza 31 tunaanza kwenye mstari wa 11, nasema, lakini wakazi wa mji wa Yabeshi Gileadi waliposikia Wafilisti walivyomtendea Sauli. Kuna mkato wapendwa, hii ni historia ya Sauli. Sauli ambaye alikuwa mfalme, lakini kuna wakati ambapo alianza kutembea dhidi ya Mwenyezi Mungu. Tunaongea kulingana na Biblia za kisasa. Hakutaka kutii tena zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu alizompatia. Sasa ikafika wakati ambapo akaelezwa kwamba yeye atakapoenda vitani atafariki, na yeye na watoto wake pamoja na wote ambao atakaokuwa nao katika vita. Na kweli alienda, na kweli wakamuua. Na walipomuua wakachukua sasa mahiti zao wakaziweka, wakazitundika kwenye mti tuseme, wakaziweka juu hizo mahiti. Sasa Wafilisti ambao walikuwa ni wakazi wa sehemu hiyo, waliposikia kwamba hilo jambo lilitendeka, walikwazika zaidi sana. Ndio maana ilibidi kwamba waende haraka kufanya nini? Wataenda kuzitoa zile mahiti ambazo waliacha wamezitundika za Sauli na mtoto wake aiza wanaye na pamoja na wale watu ambao waliokuwa pamoja naye katika vita. Ndio maana mstari wa 12 unasema namna gani? Mashujaa wote waliondoka wakasafiri usiku kucha, wakaondoa mwili wa Sauli na miili ya wanaye kutoka ukuta wa Bethsheani, wakaja nayo mpaka Yabeshi na kuiteketeza nafikiri huko. Yes, na kuiteketeza huko. Maana yake ni nini? Yaani waliondoa zile mahiti ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye ukuta kama jinsi wanavyosema hapa, wakaenda kuziunguza. Ni kulingana na Biblia za kisasa, eh? Waliunguza maiti ya mwili wa Sauli mtoto wake, wakaunguza. Sasa wakati wanapounguza, ni kitu gani ambacho kitabaki? Ni nini ambacho kitabaki pale? Kitu ambacho kitabaki pale ni fuvu. Ni fuvu ndio itabaki. Sasa watafanya namna gani kuhusiana na hizo fuvu sasa, kuhusiana na mwili huo wa Sauli? Ndio maana mstari wa 13 nasema, baadaye wakaichukua mifupa yao, kwa sababu nyama zimeshaungua, wakaichukua mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabeshi. Nao wakafunga kwa muda wa siku 7. Nao wakafunga kwa muda wa siku 7. Kwa nini walifunga kwa muda wa siku 7? Kwa nini? Kwa hiyo mfungo huu wa siku 7 utawakilisha ni kujitakasa, kujiosha. Kwa nini? Maana unapogusa mifupa ya mtu aliyefariki, marehemu, ya yule ambaye ni mtu asiyeanzishwa, aidha ya mifupa ya mzungu au za damu mchanganyiko na kuanza kufanya kwa mfano ibada, yaani moja kwa moja wewe unayefanya hivyo tayari umeshakuwa najisi. Na pia sio tu kuwa najisi, lakini pia tayari umepagawa. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa, kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba kabla ya wazungu na damu mchanganyiko hawajaja kuleta hizo dini zao zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, ambazo tunajua kwamba ni takataka kabisa katika lengo la kumlalisha mtu mweusi na kumng'oa kabisa katika asili yake kabisa. Kulikuwepo tayari na katazo ya kufanya mambo kama hayo. Watu weusi walikuwa tayari wameshakatazwa kutokufanya mambo kama hayo. Sio kwamba ni wao ndio waliokuja, ilikuwa ni kawaida tunafanya hivyo, lakini wao wakatufanya tuache kufanya kile ambacho tulikuwa tunakifanya. No, katazo lilikuwepo tayari, lakini kuna vichwa mawe, jinsi wanavyosema, ambao hawataki kuelewa, na hadi muda huu tunawaona bado wangali wanazirisha hiyo hali. Ndio maana mtaona kwa wakati huu kuna watu ambao mtawaona kwamba wanaenda kufukua mifupa kutoka katika kaburi kadhaa za watu ambao waliofariki. Na nini wanachofanya na hiyo mifupa? Unafikiri ni kitu gani ambacho wanafanya? Wanachukua, wanasaga, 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 alafu baadaye wanatengeneza sumu ambazo wataenda kuua watu baadaye na kuzitumia. Sio kwamba labda hizo fuvu zina nguvu, zina uweza ambao uweza huu utafanya kwamba sijui wapate pesa, aidha wawe na sijui wawe maarufu, aidha no, hakuna. Ni katika lengo la kwenda kuharibu, kuangamiza, kuua, kutengeneza sumu ili kuua watu wengine hapo baadaye. Kwa hiyo hivi mnaposikia kwamba, mfano mnasikia kwamba kuna mtu ambaye ameshikwa akiwa na mifupa, akiwa na fuvu ya mtu aliyefariki, aidha aliyekufa. Wewe unayesikia hivi, huyu mtu ukimuona, unamuona namna gani? Unamuona kwamba ni najisi. Unapomuona unamuona kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa huyu mtu, eh? Unaona kwamba no, haipiti, kwa sababu ni kitu ambacho ni chukizo, ni kitu ambacho ni najisi kufanya mambo kama haya, ndugu zangu. Ndio maana kitabu cha Hesabu sura yake ya 19 mstari wa 16 inasema namna gani? Mtu yeyote akigusa mwili wa mtu aliyeuawa au aliyekufa kifo cha kawaida nje ya nyumba, au akigusa mfupa wa mtu au kaburi, atakuwa najisi siku 7. Nyote mnajua kwamba kuna watu katika kipindi hiki ambacho tunaishi sisi, kuna baadhi ambao wanaogopa zaidi sana wanapoona maiti. Kweli kuna baadhi ambao wanaogopa, lakini kuna wengine ambao hawaogopi maiti. Kuna wengine ambao wanaenda kufukua kabisa mifupa ya wale ambao wamefariki. Lakini mnaambiwa kwamba mtu anayefanya kitendo kama hicho cha kwenda kufukua mifupa aidha fuvu za mtu ambaye amefariki, tambua kwamba mtu huyo ni najisi, na sio tu najisi, amepagawa pia. Hata kwa wale watu ambao wanaoenda kufanya nini? Kugusa kaburi, watu hao tayari wameshakuwa najisi. Hii ndio Biblia ambayo tunaisoma, ndio hata pia ndiyo inayosema hivi, mtu akigusa mfupa wa mtu au kaburi au kugusa kaburi, uko najisi tayari kwa siku 7, uko najisi. Ndivyo kitabu cha Hesabu sura yake ya 19 mstari wa 16 inavyosema kwamba tayari umeshakuwa najisi, hauko sawa, hauko vizuri. Ndio maana wakati huu mtaona kwamba watu wapo tu wanafanya mambo jinsi wanavyopenda, sijui wengine wanaenda kucheza movie kwenye kaburi, wanajilaza, wanakaa, wanafanya jinsi wanavyofanya. Tayari watu ambao wako najisi tayari, wako najisi kwa sababu hawajui ni nini ambacho kinatendeka wakati mtu anapofariki. Hawajui ni nini ambacho kinatendeka kuhusiana na mahiti, ni nini ambacho kipo hapo nyuma. Kwa hiyo ikiwa tumesoma hapa katika kitabu cha Hesabu kwamba mtu yeyote akigusa mwili wa mtu aliyeuawa au aliyekufa kifo cha kawaida nje ya nyumba, au akigusa mfupa wa mtu au kaburi, atakuwa najisi siku 7. Hayo mambo tumeyaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 31 mstari wa 13, ambapo tumeona kwamba kuna watu ambao walichukua miili ya Sauli, aidha mwili wa Sauli na mtoto wake, wakaenda kufanya nini? Wakaenda kuiunguza, alafu mifupa ile wakaizika, alafu wakafanya mfungo wa siku 7. Yaani wanaposema kwamba walifanya mfungo wa siku 7 ni katika hali ya kujisafisha, kwa sababu hapa kitabu hiki cha Hesabu 19:16 kinapenda kuonyesha kwamba mtu huyu atakuwa najisi siku 7, na wao walitakiwa kufanya siku 7 kwa ajili ya mfungo. Mfungo ni kujitakasa, kwa sababu wako najisi katika kipindi hicho cha siku 7. Nafikiri hapa unaelewa vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kaburini na kuligusa kaburi, kutembea juu ya kaburi, tayari ujue na utambue kwamba tayari umeshakuwa najisi, tayari umeshakuwa najisi. Hili jambo natakiwa kulielewa ndugu yangu, kwa sababu watu walio wengi wanafanya mambo lakini hawajui mambo ya kiroho yanatendeka namna gani, haya mambo yako namna gani. Kwa hiyo hapa tunawapatia ni nini kile ambacho msichokijua ndugu zangu, mpate kukielewa hapa tunapoongea. Kwa hiyo watu watachukua fuvu za baba zao, wengine za babu zao, wanaweka katika chumba za katika vyumba vyao, alafu wanasema kwamba wao wanaanza kuabudu mababu, wanahita babu zao kupitia hiyo fuvu ambayo ameiona, ambayo ameiweka mbele yake. Hayo yote kwa nini? Kwa sababu watu kama hao tayari wamepagawa. Yes, wamepagawa na demon, na tutaenda kuonyesha ni demon za aina gani ambazo zinawapagaa watu wanaoabudu, wanaosema kwamba wanaabudu mababu. Tutaenda kuambia na majina yao hizo demon. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya mambo kama hayo, yani huo ndio unaitwa ni uchawi wa waziwazi. Yes, huu ni uchawi, na huyo atakuwa ni mchawi moja kwa moja, bila labda yeye atasema kwamba no, anaweza kaleta sababu zake zote ambazo anaweza kaleta, oh, kwa sababu ya hivi haitakuwa tatizo, itakuwa hayo ni maelezo yake mwenyewe, lakini sisi tunamwambia kilicho nyuma kwamba huyo mtu ni mchawi moja kwa moja, amepagawa na demon, na hizo ndio zinafanya yeye aingie katika hiyo hali ya kufanya hayo mambo ambayo ni chukizo, mambo ambayo maneno aidha maandiko yanakataza kwamba mtu asifanye, lakini wao wataenda kufanya mambo kama hayo. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 19 mstari wa 18 inasema, mtu aliye safi atachukua usopo, yani nafasi nyingine wanasema isopo, alafu ataichovya katika maji hayo, kisha atainyunyizia hema, vyombo vyote vilivyomo ndani ya hema na watu waliokuwamo ndani. Atanyunyuzia pia mtu aliyegusa mfupa wa mtu, kuna mkato, au mwili wa mtu aliyeuawa au aliyekufa kifo cha kawaida au aliyegusa kaburi. Tena wanarudilia hapa. Sasa swali ambalo lipo ni kutaka kujua, je, ikiwa mtoto wako amefariki, hauwezi aidha hutakiwi kugusa mwili wake au mwili wa baba aidha mama, kaka, dada, mme, mke, alama ya kuuliza. Ikiwa neno litaruhusu tutapata majibu. Tumeona kwamba mtu akifariki, mfano amefariki akiwa chumbani, hapa gisi tulivyosoma Hesabu 19:18, mtu ambaye yeye yuko safi, yeye ndiye anayetakiwa kuja kusafisha sehemu hiyo, kuondoa hayo yote, kwa sababu najua nyote mtu anapofariki ni kitu kingine mnajua. Unaweza kuwa na rafiki yako, mnaongea, mnazungumza naye vizuri, hey, habari, mnapiga story, mnakula pamoja, mnafanya kila kitu pamoja. Unaweza kuwa na mke wako, aweza mme, kila kitu kinaenda, daddy, sweetie, mambo kama yote yanapita vizuri, lakini unasikia ni moja kwa moja huyo mtu amefariki, bam. Unapoona hata maiti unaogopa. Unaambiwa kwamba maiti imewekwa ndani ya chumba chake, alafu wanakueleza kwamba fulani, nenda ukachukue kitu fulani ambacho kiko katika chumba hicho ambacho maiti hii, hautaenda. Wengine wanasema no, hapana, naogopa, siwezi nikaenda. Kwa nini unaogopa wakati huyo mtu alipokuwa tu yuko sawa, mlikuwa mnapiga story? Kwa nini hayo mabadiliko? Kwa nini unajihisi kwamba kuna ogopa? Ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea? Je, unafikiri kwamba ataamka na kushika na twende naye? Haita itakuwa namna gani? Ni nini ambacho kinafanya watu wawe na woga? Unaambiwa kwamba nenda ukalale kwa sababu maiti nani, mtu ambaye alifariki ameshazikwa, chumba chake kimebaki tupo, hakuna mtu. Kwa hiyo fulani, wewe ndio utakuwa unalala katika chumba. No, mimi siwezi nikalala humo. Kwa nini? Unaogopa kwa sababu unajua kwamba haujui ni nini ambacho kinaweza kikatokea hapo baadaye. Kitu cha kwanza, Kwa nini mtu anapoona maiti anaogopa? Anaogopa kwa nini? Kwa sababu kuna sheria nyuma. Yes, kuna sheria nyuma ambayo ipo. Yaani unapoona maiti na unaogopa ni kwa sababu wakati mtu wa kwanza alipotenda dhambi, alipokubali kwa hiari, boss, kwa hiari, lakini katika lengo la kuokoa maisha tuseme ya mke wake, aliogopa. Wakati aliposikia sauti ya Mutatidi, mtu aliingiwa na woga, na huo woga ambao mtu aliupata ndicho tunachokiona wakati unapoona maiti, unajihisi woga. Ule ni woga ambao mtu aliouona wakati alipoanguka. Sio kama unaelewa? Kwa sababu na unapoona maiti haipendezi, haipendezi, si ndio? Simaanishi kwamba watu wanavalisha, sijui wanapiga makeup, wanafanya no, sija. Yaani unapoona mtu anapofariki inaleta kitu fulani kama vile ni yani ni kama vile mtu akimbia, sasa mtu ajishike ajue kwamba hii ni kitu ambacho kiko vizuri, kwa sababu ni anguko la moto tunaloliona kwenye maiti. Yaani ni anguko la moto ndilo tunaloliona kwenye maiti. Yaani kutokutii ndicho tunachokiona, haiza ndilo tunaloliona, kutokutii tunaona kwenye maiti bila sisi kujua. Na woga ambao nimesema woga ni kile ambacho mtu alijihisi akaona woga wakati Mutatidi alipokuwa akitembea ili kuja kumuuliza kwa nini alifanya hivyo, akapata woga. Ndio woga ambao tuko nao wakati mtu anapofariki, unajihisi hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kawaida. Sio kwamba labda unapojihisi woga kwamba labda wewe hauamini Luba nini, wewe uko hivi. No, hapana. Hicho ni kitu ambacho kiko kawaida na ni kawaida, ni vema mtu kuhisi hivyo, kwa sababu kuna watu wengine ambao hata mtu anapofariki kwake yeye anaona kama vile ni kawaida, yani hana tena hisia ya utu tena ndani mwake. Eh? Utasikia watu, nimeshawahi kusikia mtu amefariki. Sasa mtu anapofariki utasikia watu wengine wako mitaani wanasema kwamba fulani amefariki, leo tutakula ubwawa kweli kweli, tumbo zetu tutaenda kuosha kabisa nani, utumbo wetu utaenda kuoshwa kabisa, tutakula sana. Na ikiwa alikuwa mtu ambaye ana kidogo, ana pesa, anasema kwamba afadhali leo tutaenda kula. Huyo tayari utu, hata hisia ya utu haimo tena ndani ya huyo mtu. Yaani kwake yeye mtu anapofariki kwake ni kitu ambacho ni cha kawaida, na hilo halitakiwi kuwa kitu cha kawaida. Ndio maana mimi nakumbuka wakati tulipokuwa wadogo kwanza, wakati tulipokuwa bado wadogo sisi, maiti inapokuwa inapita, sisi watoto wote tunaingizwa ndani ya nyumba. Huwezi ukaona watu wanaenda kuzika, ni hata kama ni mbali, watoto wote wanaingizwa ndani ya nyumba, tunaingizwa ndani ya nyumba, hakuna kuona kile ambacho kinaendelea, hapana kuona hata jeneza ambayo inapita kule. Hivi ndivyo ilivyokuwa hapo awali. Naposema awali, wakati tulipokuwa bado wadogo. Hivi ndio kitu ambacho kilikuwa kikitendeka. Mnaona ndugu zangu, hata wakati unapopita, huu ulikuwa ni uongo, lakini wakati unapopita sehemu ambazo ni makaburi. Sasa kuna makaburi tulikuwa tunaambiwa kwamba usiende, yani unapopita wewe unafunga funga mikono, yani vidole hivi. Ukifanya hivi kama vile unachota kidole hivi kwenye kaburi, mkono wako utakunjama. Haya ilikuwa ni mambo tu ya uongo, lakini walikuwa wanapenda tu kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa kuwa na hisia nayo. Sio kwamba fulani amefariki unaona kwamba ni kitu ambacho ni kawaida tu, amefariki imeisha. No, hapana. Ndio maana hata wakati mtu maiti inapopita kwa watu wazima walikuwa wanasimama. Ili kusimama sio kwamba wanaheshimu, wanaabudu maiti eza. No, hapana. Ni muda ambao unasimama, hata wewe mwenyewe kwanza unajiuliza, huyu ameenda, na mimi sijui lini nitatoka, na ninapoondoka nitaondoka namna gani? Yaani kilikuwa ni kipindi ambacho ni cha heshima. Lakini kwa wakati huu maiti mtu anafariki, wengine wanakojolea maiti, wengine mtu ameshafariki wanachukua fimbo wanaanza kupiga maiti. Pipi, huyo ulikuwa mwizi, huyo ulikuwa hivi, anaanza kupiga maiti. Ni kitu gani ambacho kimewatokea ndugu zangu? Ni kitu gani ambacho kimewatokea ili kudhihirisha mambo ambayo ni ya aibu mbele ya watu wengine? Ndio maana wengine hawatuheshimu, rangi zingine hazituheshimu na mambo ambayo tunayazirisha kwenye mitandao, mambo ambayo hayako hata sawa. Huo sio utu. Mtu anapofariki amefariki, mwili hauna tena uhai, hata upige hautasikia chochote, kwa sababu yule anayefanya kwamba mtu ahisi kitu ameshaondoka tayari, ambaye ni nafsi. Kwa hiyo tufanye mambo mengine na busara na hekima. Wengine wakati wanapozikwa wanatengeneza jeneza zingine ambazo zinafanana na kile ambacho yule mtu alichokuwa kikitenda katika hali inayoonekana. Kwa hiyo ni hivyo mambo yanatendeka kama hivyo.
Sasa kama jinsi nilivyosema, kuna wale sasa ambao hawana woga wa baadhi ya maiti, hawana woga kabisa. Wao wanaona maiti pale hakuna shida, na wengine hata wao watakuta wanagusa maiti bila mambo, yaani hawana woga wowote. Wengine hata wanalala na maiti, wanalala na maiti. Kwa nini? Kwa sababu watu kama hao yani wamepagawa tena zaidi. Yes, hao watu wamepagawa zaidi. Hamjawahi kusikia watu ambao wanalala na maiti? Kulala na maiti sijamaanisha kwamba kwenye kitanda, kutembea nao mke kama mke mme, hivi ndio namaanisha. So kama hakuna tena hisia ya utu ndani ya watu kama hao, kwa sababu wamepagawa tena zaidi na zaidi. Ndio maana wanafanya vitendo kama hivi, wamepagawa kweli kweli. Maana kikawaida mambo kama hayo unatakiwa kuyaogopa, sio kwamba utaogopa uwe, lakini utasimama utasema ai, namna gani zikafanya kama vitu kama hivi. Yani umeshaingia katika hiyo hali, yani hauna tena, yani hisia haipo tena ya utu, imeondoka, tuseme moja kwa moja imeondoka, kwa sababu sio kawaida ya mtu, mtu hatakiwi kuwa hivyo. Unaona ndugu zangu, kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake 23 mstari wa 14 inasema namna gani? Alivunja nguzo katika vipande vipande, pia alikatakata sanamu za Ashera, na mahali zilipokuwa zinasimama alipajaza mifupa ya watu. Kati ya taifa lilianza kuabudu, yani sehemu kubwa ya taifa ilianza kuabudu miungu ya uongo, na sio tu miungu ya uongo, kwa sababu miungu, mnaposikia miungu ya uongo, yani ni demon. Yes, mnaposikia ndani ya Biblia za kisasa wanaandika wakaanza kuabudu mungu bahari, mungu fulani, mungu huyu, mungu huyu, au msiabudu miungu ya uongo, aza miungu ambayo ni ya kigeni, vitu kama hivi, yani ni demon zenyewe, ndio maana yake. Yani mnaposikia tu miungu ya uongo ni demon. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Kwa hiyo baadhi ya watu walianza kufanya hivyo, na wakati walipoanza kufanya hivyo, kulitokea mmoja kati mhusika mmoja ambaye alisimama. Sasa yeye akavunja hivyo vitu vyote, akaharibu hivyo vyote ambavyo watu walikuwa tayari wameshaanza kuviabudu. Sasa wanakuambia kwamba, anasema kwamba alikatakata sanamu za Ashera, sanamu za Ashera. Huyu Ashera ndio nani? Sasa Ashera ndio nini zaidi sana? Hivi alivyofanya ni kama nini? Huyu ndugu, huyu jamaa, mnaweza mkasoma kitendo alichokifanya ndivyo ilivyo hata katika hizi dini zote zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, imani zote ambazo sijui wengine watasema ni za mababu wa Kemiti wa nani, imani zingine zote ambazo ziko nje na imani hili ambalo ni la Loba. Naposema la Loba, nasema imani hili ambayo limeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Haya mambo yote ambayo mnayoyaona katika hizo dini zote, mikusanyiko yote ambayo wanaita ibada ambazo wanazifanya, ikiwa mlikuwa bado hamjaelewa, sikilizeni kwa makini na muelewe ni nini ambacho kinafanyika. Wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, sijui manabii, wa prophet, sijui wa ujo mtume fulani, hasa mambo mengi, wote wanaojiita huko, nyote mnawajua. Kuna roho moja ambayo wote wako nayo, na hiyo roho ni roho ya wafu. Ile ambayo naongea ni ngumu, na ndivyo ilivyo. Kuna roho ambayo wako nayo wote, ambayo ni roho ya wafu. Wanachokifanya katika hizo kusanyiko zote ambazo wataita sijui nini, mwelewe kwamba ni ibada za fuvu ambazo waumini hao wote duniani wanafanya. Duniani wote, dini zote ni ibada za fuvu ndio wanafanya bila wao kujua. Kwa nini? Kwa sababu unapoangalia huyu wanayeita kwamba Yesu huyu ni mhusika ambaye aliundwa, si ndio? Ambaye aliundwa na wazungu, lakini tunajua kwamba nyuma, kabla ya hiyo picha ambayo mko nayo kwa wakati huu, kuna picha ambayo ilijulikana mapema ambayo ilitengenezwa ya Cesare Borgia, ambayo hiyo iliwakilisha huyo Yesu kabla ya hapo. Na huyu Borgia amefariki, alikufa, si ndio? Sasa watu wanamwabudu yeye, yaani wote wanaoabudu huyo wanayeita Yesu wanaabudu, yani wako na roho ya wafu ndio inayowasumbua, ndio wanayoabudu, Ndio walio nayo, ndio wamepagawa na hiyo roho. Kwa hiyo kuna watu barani Afrika hadi muda huu, katika baadhi ya watu mtakuta kwamba ndani ya nyumba zao kuna sanduku ambamo mtakuta wameweka mifupa, wameweka fuvu na pamoja na tu sanamu sanamu tudogo tudogo ambapo wameweka pale ili kuwakilisha kile wanachopenda kuwakilisha, alafu wanaanza kufanya ibada za fuvu. Hao wote wamepagana, watu hao wote wamepagawa kabisa, wamepagawa. Ila wao watasema kwamba wako sahihi, wako sawa, hayo maelezo yao, lakini tunajua kwamba wamepagawa na demoni zenyewe tutasema. Kwa hiyo kupenda kuambia kwamba ndugu zangu, nyuma ya dini zote ambazo tunasema dini zote zinazojulikana kwamba zimefunuliwa, ibada wanazozifanya ni ibada za mafuvu. Yes. Sasa tunaposema kuna ibada ya mafuvu, nyuma ya fuvu kuna roho, na hiyo roho ambayo iko nyuma si roho nzuri, na hiyo roho ndio tutaenda kuwatambulisheni sasa kile ambacho kinajificha nyuma ya hizo ibada zote ambazo wanasema ibada za mababu. Ni nini kilicho nyuma? Ni roho gani ambayo imo nyuma, aidha ipo nyuma ya hiyo yote ambavyo wanavyovifanya sasa. Sasa roho hiyo ambayo iko nyuma ya ibada hii ya fuvu ndio hii ambayo tumesoma hapa kwamba alivunja nguzo katika vipande vipande, pia alikatakata sanamu za Ashera. Sanamu za Ashera. Ashera ndio nani? Ashera mkiangalia vizuri na muangalie historia yote, mtakuja kuona kwamba Ashera anajulikana tena kwa jina la Ishtar. Yes, anajulikana kwa jina la Ishtar ambayo wanasema ni mungu wa kike, mama wa Waibrania, mke wa nani? Mke wa Baali pia. Nasikia ndugu zangu. Kwa hiyo Ashera ndani ya Bibel Kalata Mbale anajulikana kwa jina la Lembe na nani, ambaye ni kwa sababu Ashera ni demon ya kike, inaitwa kwa jina la Lembe, lakini pia pamoja na Baali ambaye anajulikana kwa jina la Nyungu. Nyungu ndiye Baali. Kwa hiyo demoni zilizo nyuma ya hao watu wanaoabudu, wanaofanya ibada za mababu, za mafuvu, vitu kama hivyo, nyuma kuna demoni mbili, kuna Baali ambaye ni nyungu na kuna Lembe ambaye wataita Ishtar, vitu kama hivyo. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Hizo ndio demon ambazo zinawapagaa, ambazo zinawaongoza hao wote wanaofanya hizo ibada za fuvu. Kwa hiyo wote wanaofanya ibada ya fuvu, wote wanaofukua mahiti za watu ambao wameshafariki, wanaenda kufukua, wanachukua sijui mifupa yote ya watu ambao wamefariki kaburini, mwelewe kwamba watu hao wote wamepagawa na nyungu na lembe, ndio demon ambazo zimewapagaa hao watu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake 23 mstari wa 16 inasema namna gani? Kisha Yosia alipogeuka aliona makaburi juu ya kilima, aliagiza mifupa ifukuliwe kutoka makaburini na kuichoma juu ya madhabahu. Basi akayatia unajisi madhabahu sawasawa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtu wa Mungu alilitangaza, nabii ambaye alitabiri matukio haya. Hicho ndio kitu ambacho Yosia alichoendelea kukifanya tena. Yeremia sura ya 8 mstari wa 1 hadi 2 nasema namna gani? Wakati huo nasema mimi Mwenyezi Mungu, mifupa ya wafalme wa Yuda, mifupa ya wakuu wao, mifupa ya makuhani, mifupa ya manabii na mifupa ya wakazi wote wa Yerusalemu itachimbuliwa makaburini mwao. Itaachwa imetandazwa mbele ya jua na mwezi na sayari zote za mbinguni. Vitu ambavyo walivipenda na kuvitumikia, wakavitaka shauri na kuviabudu. Mifupa hiyo haitakusanywa wala kuzikwa, bali itakuwa kama wanasema ndani ya tafsiri mavi juu ya ardhi. Yaani wote waliokuwa katika sheria, katika kumradi ushirikina, yaani wote waliokuwa katika ulimwengu wa kichawi Walitolewa mifupa yao yote iwe hadharani, kiwe kitu ambacho watu wote wataona kwamba hey, hao walikuwa wakifanya hivi. Na mmeona hapo kulikuwa wengine ambao wanaitwa manabii walikuwemo, makuhani walikuwemo, kama wakati huu gisi mnavyoona mambo yanavyoendelea. Kitabu cha Ezekieli sura ya 6 mstari wa 5 inasema namna gani? Maiti za Waisraeli nitazilaza mbele ya sanamu zao za miungu, na mifupa yenu nitaitawanya kando kando ya madhabahu zenu. Kitabu cha Amosi sura ya 6 mstari wa 10 inasema namna gani? Na atakapokuja mjomba wa aliyekufa kuitoa maiti nje aichome, kuna mkato, akamuuliza yeyote atakaye kuwako ndani pembeni mwa nyumba, kuna nukta mkato, kuna nukta mbili. Je, kuna mtu mwingine pamoja nawe? Alama ya kuuliza. Naye atamjibu la, hamna. Naye atamwambia nyamaza kimya, tusilitaje hata jina la Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Yaani mifupa au fuvu, mifupa hayatakiwi kukaa ndani ya nyumba. Hivi ndivyo inavyosema, bali hutolewa na kwenda kuzikwa. Hichi ndio kitu ambacho kinatakiwa. Hapana watu kuweka ili kwamba kusema kwamba yes, tunaabudu haku ni baba, ni babu ambaye tutamwabudu yeye, ndio atakuwa tutakuwa tunamuomba kila wakati. No, mko katika, tutaonyesha ni nini ambacho unakifanya kweli. Nyuma mmepagawa, kuna demon ambazo zipo, lakini tutawaambia ni nini ambacho kinatokea hapo baadaye. Maana mtasema kwamba fulani amenitokea, walisema kwamba alifariki, lakini mbona amekuja? Nimemuomba kitu fulani nilipokuwa nimelala nikaota, akaja kuniambia kwamba anaweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi nikaenda kweli nikakuta kile kitu nikafanya hivi, nimefanikiwa. Sasa kwa nini wanatuambia mambo kama hayo? No, hamjui jinsi ulimwengu wa giza la kichawi unavyocheza mchezo. Kitabu cha Luka sura yake 24 mstari wa 39 katika tafsiri ya Habari Njema inasema, angalieni mikono yangu, mikono na miguu yangu. Huyu anayesema hapa ni huyu anayeita Yesu aidha Kristo, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nipapaseni mkaone, maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mnionavyo. Anasema mzimu, hii tafsiri inasema mzimu hauna mwili na mifupa, lakini kuna tafsiri nyingine ambayo ni ya Ulimwengu Mpya inasema, angalieni mikono na miguu yangu kwamba ni mimi, niguseni mwone, kwa maana roho haina nyama na mifupa kama vile mnavyoona nilivyo. Kwa hiyo maana yake ni nini hapa? Maana yake maneno haya mkiyatazama vizuri kwa upande mwingine, wanapenda kuonyesha kwamba haina maana ya kuwa na ukaribu na fuvu ya mtu aliyefariki. Haina maana yoyote, kwa sababu roho haina mfupa wala nyama. Hicho ni kitu cha kwanza. Maana yake pia ni nini? Ikiwa roho haina mfupa, haina nyama, maana yake hata fuvu pia haina roho. Yaani fuvu haina roho. Kwa hiyo unapokuwa na contact na fuvu, hauko katika mawasiliano za contact na roho ya huyu aliyefariki, no, kwa sababu fuvu hakuna roho ndani mwake. Bali utakuwa kweli kweli katika contact na roho ambazo ni mbaya, yani ni demon, ndizo utakuwa katika contact, utakuwa na mawasiliano na demon. Sio kwamba labda unapoongea labda ni babu yako kweli, unaweza ukasikia hata sauti ya babu yako eh? Unaweza ukasikia hata vazi, hata harufu, kwa sababu demon zina uwezo, zinaitwa demon za ukoo ambazo zinachukua muonekano wa ndugu ambaye wewe unamjua. Wanaweza wanakopi hata harufu kwenye, hautaona demon hivi katika usingizi, atakujia, ataongea na sauti ya babu yako, ya bibi yako, atakwambia angalia, mimi ni hivi ni hivi, mjukuu wangu, angalia, naenda fulani ulifanya hivi na hivi na hivi hivi, anakwambia kila kitu, anasema wow, huyu ni yeye. No. Kwa hiyo wewe unaomba na unapolala unapata majibu, unasema ah, kwa hiyo kumbe ile fuvu wapo. No, hapana, ni demon ambazo zipo. Maana fuvu, ndani ya fuvu hakuna roho tena ya huyu mtu ambaye amefariki, imeondoka zamani. Ndio maana huyu wanaita Yesu hapa anasema namna gani? Angalieni mikono na miguu yangu, kwamba ni mimi, Niguseni muone, kwa maana roho haina nyama na mifupa kama vile mnavyoona nilivyo. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hata mifupa yenyewe hiyo hizo fuvu hazina roho pia. Kwa hiyo hili swala la kutokuabudu aweza kufanya ibada ya fuvu ni swala ambalo watu weusi walikatazwa kitambo sana, kabla hata hatujafikiria hata kama hizi dini zao zitakuja. Ndio maana tunaenda katika Bibèl: Kalata Mbale, katika kitabu cha historia iliyosahaulika ya watu wa asili, sura yake ya 5 mstari wa 50 nasema, hakuna mtu atakayejihusisha na ibada ya fuvu, iwe katika kuheshimu mababu au kwa sababu nyingine, wala kwa sherehe za kuhifadhi maiti ambazo hazijaziinishwa na neno na kujulikana na walioanzishwa. Narudilia tena, historia iliyosahaulika ya watu wa asili sura ya 5 mstari wa 50 nasema, hakuna mtu atakayejihusisha na ibada ya fuvu, kuna mkato, iwe katika kuheshimu mababu au kwa sababu nyingine, kuna mkato, kuna nukta mkato, wala kwa kusherekea wala kwa sherehe za kuhifadhi mahiti ambazo hazijazinishwa na neno na kujulikana na walioanzishwa. Hivi ndivyo watu weusi walijua kitambo kwamba sio vizuri kufanya mambo ambayo, wapendwa ndugu zangu, wakati huu mnayoyafanya. Kwa hiyo ni kupenda kusema kwamba mababu waliokuwa wakifanya mambo kama hayo, ambao baadaye nao pia wakawaanzisha watoto wao katika hayo, ni mababu ambao walikuwa tayari wamepagawa. Sikilizeni kwa makini, walikuwa tayari wamepagawa, na wakati walipowapatia hivyo, nanyi pia muendelee, hamwezi mkajua kile ambacho kilitendeka hapo awali. Wao walikuwa tayari wameshaingia katika dhambi, wao walikuwa tayari wameshapagawa na hizo demon. Nanyi pia watoto ambao wamezaliwa wakawapatia, nanyi mnaona kwamba ni kawaida, kwa sababu baba alikuwa anafanya hivi, sababu alikuwa akifanya hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kawaida kwa walio wengi watachukulia hivyo, lakini walikuwa tayari wameshapagawa na demon, nyungu na lembe. Na wote wanaofanya hivi hata kwa wakati huu wamepagawa na demon hizo za nyungu na lembe. Ndugu zangu, ni haya mafundisho ya siku ya leo. Nafikiri kwamba nyote mnaendelea kuona kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San, ambaye ni muleji Loba, anaendelea kujitukuza.